Unaweza kuishi nao usijue. Amina. Usijue kusudi la Mungu aliyoweka ndani yako. Na watumishi wazuri, ila watumieni vizuri. Amina. Kaeni vizuri. Ndio kina Elia, kina Musa walikuwa ni hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani watu waliwachukulia kawaida kawaida, lakini ndio watumishi wa kuwafikisha wapi? Mbinguni. Yaani ukijua siri hiyo, ng'ang'ana mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Nafurahi tena kuwaona, naendelea na kazi ya Bwana mahali hapa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya neema ya Mungu ambayo amewezesha kuwepo jioni ya leo, na nafurahi kuona wengine ambao niliwaona mara ya kwanza, sura zingine ngeni pia. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona ni ushindi wa Bwana Yesu, na hii kazi yake aliyoanzisha ataimaliza. Haleluya. Na siku ya leo nitakuwa na utangulizi tu mambo machache. Amina. Kama nilivyowaambia wale ambao wanasikia shuhuda zangu kwenye channel mbalimbali, kwenye TV na kwenye channel tofauti tofauti. Amina. Yuko Promova, yuko Davista, yuko Cyrus, siku hizi naona waliweka na channel ya kwangu ambayo Mchungaji Norman TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ndio wanaendelea na mengi, kufichua siri nyingi za shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa katika ulimwengu wa roho, yaani kuishi maisha ya dunia hii huwa anategemea sana ulimwengu wako wa roho. Amina. Mfumo mzima maisha ulionao unategemea sana ulimwengu wa roho. Kule kuna majumba, ulimwengu wa roho, kuna kila kitu ambacho unakitaka wewe katika ulimwengu wa roho, na huko ndiko kunaanzia baraka za kila aina, mafanikio, ushindi unaanzia ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho ndiko kuna wewe halisi, wewe halisi unayejiona hapo. Maana katika uchawi tulikuwa tunadili na vitu, mtu ana vivuli vitatu. Kivuli cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kivuli cha kwanza ni nafsi, ni mwili. Kivuli cha pili ni nafsi, kivuli cha tatu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unayejiona uko hivyo hivyo pia katika ulimwengu wako wa roho. Amina. Na moja ya vitu vya muhimu kuvijua ni vitu vya roho, kwa sababu huko yaani ukisema unapokea utajiri kule, umepokea gari, inaanzia kule katika ulimwengu wa roho. Chochote unachokipata ulimwengu wa mwili kinaanzia ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulisikia zile shuhuda zangu ni kwamba nilimtumikia shetani miaka 16, na katika kutumika huko kwa shetani nilifanya kazi nyingi za kishetani, kuharibu watu, kuharibu kabisa, kupigana na watu wa Mungu, kupigana na kazi ya Mungu. Nilifanya matukio mengine ya kuharibu dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna vitu vingi ambavyo unaweza usivijue, lakini nitakufunulia kwenye semina hii, vingine sijavisema. Haleluya, haleluya. Manake katika semina hii nitazungumzia au kichwa cha somo kinasema siri ya kiroho, nijue kalenda ya kiroho ya kila mwezi, nijue kalenda ya kiroho ya kila mwezi, matukio, mapepo au majini ya kila mwezi na malaika wa Mungu wa kila mwezi. Kipindi kilichopita nilisema wale malaika wa wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa wako malaika wa mwezi, utasikia majini ya mwezi yanayopigana mwezi mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siri ya kiroho. Je, kalenda ya kiroho ya kila mwezi, matukio ambayo yanasababishwa, matukio ya kiroho ya kila mwezi na malaika Amina. Katika kipengele hiki, somo hili tutaangalia mambo mengi sana, tutachimbua mengi sana, na siri ambazo ziko katika ulimwengu wa roho ni kubwa. Haleluya, ni kubwa na mambo ni mengi. Miaka 16 kumwabudu shetani aliyotumia Yesu alinitoa huko, aliponitoa alipitisha katika sekta tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mazingira tofauti tofauti, na mengine ni hatari ambayo binadamu kawaida huwezi kuyaona, au bila hapa huwezi kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni ya kutisha, lakini Yesu alinitoa huko na tuliambiwa kwamba huko huwezi kutoka. Yaani ile pale kwamba ukishakuwa mshirika wa shetani, ukishakuwa ndani ya kuabudu shetani, huwa shetani anaaminisha kwamba huwezi kutoka. Lakini kikubwa mpaka sasa ninachokijua kwamba Yesu ni zaidi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana nguvu kuliko shetani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ndicho nilichokiona, kifungo chochote unachokutana nacho, Yesu hajashindwa, atakufungua wiki hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Akutane na wewe katika jina la Yesu, atakutana na hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanya vitu vingi katika ulimwengu wa roho. Labda nikwambie kitu kimoja kabla sijaendelea hapo. Hebu tusome Wakorintho wa pili, tutaenda kusimamia mistari. Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa 11. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa 11. Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa 11. Naomba uliyepata unaweza ukasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema hivi, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Bwana Yesu asifiwe. Shetani asije akapata kutushinda, sema kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi unategemea mapambano baina ya watu wawili. Kwa hiyo yule aliyeshinda ni yule aliyeweza kumzidi mwenzio kwenye vigezo tofauti tofauti. Haleluya, haleluya. Lakini pia ukisoma Warumi 8:5, Warumi 8:5, hapo pia ndio ni kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5. Warumi sura ya 8 mstari wa 5. Biblia inasema kwa maana na wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya nini? Ya mwili, na wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Watu wa Mungu, shetani yuko rohoni. Shetani ni roho. Unaposikia shetani ni katika ulimwengu wa roho, mapepo huwa hayana ile kusema mkubwa mkubwa sana, yani wale kuna level ya juu, kuna level ya kati na level ya chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu tuko tunaishi katika dunia hii, maana yake lazima tuyafikiri sana mambo ya roho. Amina. Tuyafikiri sana mambo ya roho, kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nini, si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaona kwamba wewe unaangalia sana mambo ya mwilini, kwamba mambo ya rohoni huyatilii maanani, ila upo kwenye mambo ya mwilini tu, wewe wa mwilini, wa mwilini, huna habari ya maombi, huna habari ya ibada, huna habari ya kumtafuta Mungu au kuzijua siri za shetani. Ujue shetani tayari ameshakushinda. Biblia inasema tena mpate kuzijua fikra za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Anakufikiria nini kila leo? Anakuwazia nini kila leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa roho huyafikiri mambo.
Lazima ujue silaha zake anazozitumia. Amina, watu wa Mungu. Usijue silaha anazozitumia na ujue ana mbinu gani. Amina, ili asije akakushinda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza watu wa Mungu, kuna vitu vya kukutangulizia, nikuelezee kidogo. Wakati niko kumwabudu shetani, kile kipindi niko katika zile kazi za shetani, kulikuwa na vita kubwa sana tulikuwa tunapigana na malaika au nawasikia wewe kina Mikaeli, Gabrieli, Israfili, kina Danieli. Bwana asifiwe sana. Mwaka 2009 tulifanya vita moja kubwa, maana hiyo ni mwaka ambao kwa upande wa kuabudu shetani tulikuwa tunataka dunia tuipindue, yaani tuifute, kumaliza, aidha kuwe na watu wote wanaomwabudu Lusifa, au la sivyo wale walokole walioko duniani wafe wakaombe maombi yao huko, sio duniani tena. Ndio pale vifo vya wengine vilikufa, walikufa watumishi wengine unakuta yuko moto, lakini walikufa kuanzia pale zile ajenda zilikuwa zinaendelea. Shetani huwa akishaona ni kushindwa, anatengeneza hila kwamba haya ameshashindikana, anatengeneza mbinu bora wawe yawe maombi yako ukaombee kule ulimwengu wa roho, sio huku mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisikia kina Sedekia, kina yule nani wa Kenya, Bwana asifiwe sana, zilikuwa ni moja ya ajenda. Bwana asifiwe sana. Ni watu wa rohoni sana, walikuwa rohoni, lakini ni hila tu za kwamba kulikuwa na ajenda kufukuza walokole duniani, na ile vita ni kwamba Mungu sasa aliruhusu, manake huwa malaika wanashinda pale Mungu akisema nendeni mkampige huyu jamaa, lakini wakianzisha wenyewe vita huwa kuna level rank ya juu ya hawa jamaa, hawa kina Lucifer, kuna rank ya juu, anaweza kukabiliana na Mikael, anaweza kukabiliana na Gabriel. Sasa mwenye mbinu nyingi ndio anashinda, ila Gabriel au Mikael akiambiwa na Mungu nenda kampige Lucifer, kamtandike Lucifer, akae pale anapigwa. Yaani wanaogopa kitu anachokisema Mwenyezi Mungu. Wao wanamuogopa pia na wanamtetemekea Mwenyezi Mungu tu, sio malaika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unajua wewe unaweza kufikiri Gabriel au kina Mikael hawajawahi pigana, wanapigwa. Bwana asifiwe sana. Sikiliza siri, nikwambie siri moja. 2009 tulipigana vita na Mikael. Huyu Mikael ngoja nisome. Ilikuwa vita kubwa sana. Na kwa sababu Mikael ni malaika ni kiongozi kupingana na uovu. Na kusikia Mikael sio mmoja. Mikael ni kama ukoo au sema kabila, wako wengi ambao wengine walioasi kama kina Apollo, huyo alikuwa Mikael. Huyo nani, kuna wengine wale wanaotaja kina Dere, Bwana asifiwe sana, wenye nguvu zaidi, hawa ni jamaa walio hatari ambao ni wafalme. Bwana asifiwe sana. Na wapo kina Gabriel makerubi waliokuwa makerubi, ila walibadilika, wengine wamepata majina mengine, wakajipa majina mengine ya utani. Bwana asifiwe sana. Lakini wale wale walioasi ni wale wale. Sasa mwaka 2009 ile walipigana vita na hao wakina Mikael, maanake katika wakuu wa giza Lucifer alisema hivi kwenye lile baraza, akasema ni wakati sasa, maanake ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Siri anayojivunia Lucifer, yeye anatawala mwanga siku ya Jumapili, anatoa mwanga, mwangaza, maono, na ni kiongozi wa uovu, kiongozi wa uharibifu, na ndo malaika anaheshimiwa kwa shetani. Shetani anaheshimiwa kwa renki ya juu, japokuwa wengine pia wanaweza kushangilia naye kwa katika karibu naye kama kina Napoleon, Bwana asifiwe sana, kina Asmodei, kuna hao yani Lucifer wanaweza kushirikiana. Sasa yeye ana lile jiwe la thamani Mephisto, kuna jiwe la ndani ya mwezi na kile kitu anatoka nacho mbinguni. Kwa hiyo anajivunia hiko. Mapigano yake mengi, mbinu zake nyingi, manake kule alikuwa kama ni makamu wa rais, au sema makamu wa rais.
Yenye nguvu sawa na Lucifer, ila yenyewe kwa sababu ya cheo na ushawishi wao ulikuwa chini, kwa hiyo ana nafasi ya chini, yaani punde tu na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoongea, ndio maana Mkristo kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni muhimu kwa sababu unapoongea ile lugha, ulimwengu wa roho, yale mapepo hayaisikii. Lile jini o sifuri, jini linalotafsiri lugha linashindwa kujua ile lugha ni ya nani, na lile jini o, jini sifuri linaitwa, labda ukishasikia sifuri ni jini kule tunalijua, ambao lenyewe linaongea lugha zote, linamtafsiria mchawi lugha zote, linamwambia akiwa wewe hapo ukienda Kongo, ukiandika mapepo anaanza kuongea yale pepo, anaanza kuongea Kikongo. Ukitoka hapo ukienda Marekani, unaandika pepo, pepo anaanza kuongea Kimarekani. Hilo ni jini o, jini la lugha zote, ambao mchawi anaweza kuiongea lugha yoyote ile, wakawasiliana kwa lugha yoyote, mpaka asili ya kwenu, lugha ya kikwenu ya kabila lenu linajua. Na jini mwingine anaitwa Jaa. Jini Jaa nalo linaweza kutafsiri lugha, lakini lenyewe halina uwezo kama jini sifuri, jini o. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna majini mengine ambayo haya yenyewe yanashindwa kutafsiri lugha ya Roho Mtakatifu. Hata hilo hajawahi shetani kumwambia huyu mtu ananena lugha hii, anaongea hii, anaomba hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana muhimu kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Hata kunena kwa lugha ni muhimu ndani yako, ile inakusaidia wewe kushinda vita yako kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu za Mungu zikikaa ndani yako ni rahisi kushinda nguvu za uovu, na ndio maana Yesu akasema sitaacha yatima, bali nitawaletea msaidizi ambaye ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Nilipokuwa kwa shetani kule, kuna elimu nyingi ambazo tulikuwa tunazisoma na kuzifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mengi, maana kule katika wewe unaposikia kupatwa kwa jua, unaposikia kupatwa kwa mwezi, na kuna wengine wakauliza juzi juzi kule Dodoma jua likawaka tofauti, wakaniuliza mchungaji, sasa hii ni alama gani ya WhatsApp? Nikamwambia nini, tumieni WhatsApp hii ina maana gani? Bwana asifiwe sana. Zile kazi nazijua. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu pale kwenye mwezi kuna malaika wanane. Wale malaika wanane kwenye jua na mwezi pale, hao ni wa Mungu, wanafanya kazi ya kuhudumia anayeitwa jua. Jua yule ni kiumbe, yaani jua naye anahudumiwa na malaika nane ambao wanne wako upande huu na wanne wako upande huu, wanahudumia milango sita ya kwenye jua ambao jua linatumia kusafiri kutoka mashariki kwenda magharibi na kutoka magharibi kupanda juu na kwenda mashariki kuchomoza asubuhi. Huyo jua ana milango sita anayotumia kutembea huku kufanya huyo movement zote, na wale malaika wao ni kuhudumia tu jua, hawapigani vita pale na Mungu jua huyo anayeitwa Sister Zumaridi. Zumaridi Mungu jua pale ambao kwenye Stargate, kwenye Stargate tulikuwa tukienda, unaenda pale unaweka namba ya hii ili akuruhusu upite, au unaweka hii. Bwana asifiwe sana. Mwingine kwenye mwezi unaweka hivi, hizi alama za kuruhusu upite, au hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi, lakini pale pale wale malaika. Sasa wewe fikiria, Mungu hawa si angewaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo amekupa Huko kwenye jua kulikuwa na uwezo nakupa ushuhuda na kutangulizia kwanza nilikotoka. Amina. Mpaka nakufundisha, maanake mimi huwa siku ya kwanza nafundisha kidogo, amina, ila sana sana nakupa shuhuda. Amina. Sema amina, amina. Haleluya, haleluya. Pale kwenye jua tulikuwa tunatumia mionzi milioni 1 kuingia kushambulia duniani, na kila mwonzi mmoja unaingia na umbo tofauti la kuja kushambulia. Ulikuwa huwezi kunizuia mimi kushambulia kama jua linawaka hivi. Yaani wewe hata maombi yako ufungeje, usipotaja kwenye mroho kwenye sunglass ni rahisi kushambulia. Wewe unaomba unapiga hapa, hujafunga kule sunglass ambayo mimi naingia pale na kuja nashambulia duniani kupitia mionzi. Kwa hiyo ukiziba mwonzi wa kwanza napita mwonzi wa pili. Mwonzi wa pili ukiwa na moto napita watatu mpaka milioni 1. Sasa wewe utashindaje vita bila kujua haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo naweza kuja mionzi ya kwanza nikaja kama moto. Nikaingia kwenye moto ghafla napita napinduka sufuria nikakuunguza. Bwana asifiwe sana. Au nikaja na mwonzi wa pili nikaja kama mvua. Wewe unataka uende ibada, nakuja natengeneza mvua hapo juu. Kwenu nyinyi. Unaambiwa kwako mvua ilinyesha sana, lakini kanisani mvua haijanyesha. Ulikuwa unashambuliwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashambuliwa nani? Ili usimwabudu Mungu wako. Au muda mwingine unatengenezwa msiba. Siku ya kanisani anakufa mtu karibu na nyumba yako wewe. Wako tayari ili mradi tu unaishambuliwa ni nani? Ili usiende huko kumwabudu Mungu. Na siku hiyo wameshaona kwamba katika ulimwengu wa roho kuna malaika wa kukuhudumia wewe kwenye mambo makubwa siku hiyo ungeyapata, lakini wako tayari hata kuunda msiba au kuunda tukio kubwa kabisa kabisa ambalo litakufanya wewe ushindwe kuhimili ile ibada. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mionzi mingine ninaweza kuja kama upepo. Yaani nilikuwa na mageti kwenye sunglass, nikiingia pale nachagua niende kushambulia kwa nguvu gani. Kama ni utupu, kuna vitu kadhaa ambavyo navitumia: hewa, maji, utupu. Biblia inaposema kile kitabu cha Mwanzo, ukisoma ile Mwanzo pale, labda nikupe kitu kimoja uone pale. Ukisoma Mwanzo moja, nakupa utangulizi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Mwanzo 1 mstari wa pili, moja hiyo inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Sema utupu. Utupu. Utupu ni silaha. Maana utupu ni giza. Giza ni aina ya tatu ya mkuu wa giza kushambulia kupitia giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Giza hili sio giza lina hili la kawaida kawaida hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanzishiwa giza la kiroho, unaanzishiwa ugumu wa kiroho, giza la kiroho. Maana yake nini? Yaani wewe unashambuliwa na wakuu wa giza bila wewe kujua. Kwanza, dalili ya kwanza ni hii, unakuwa na kiburi na jeuri na hutaki kukemewa dhambi, kuacha uovu, hutaki. Ujue unashambuliwa na wakuu wa giza kupitia kitu kinachoitwa utupu. Ni moja ya mionzi ya wakuu wa giza, utupu. Yaani unashambuliwa kupitia utupu, giza. Iwe ni mwonzi. Kwa hiyo nikija kama Kristo, huyu unaona amesimama na badala ya kuweza kuanzisha vita anakemea maombi. Sasa hawezi kuja mapaka tena akalia pale, huwezi kuona mandoto mabaya, ila nakuja na kushambulia kupitia mwonzi wa utupu, giza. Bwana asifiwe sana. Giza kwako kwenye nafsi kule, nachunguza udhaifu wa imani, nachunguza udhaifu wako wewe, kitu unachokipenda sana au kitu usichokipenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama uko salama kwenye vitu unavyovipenda sana, kwamba shambulizi haliwezi kuja kupitia kitu unachokipenda sana, linatengeneza shambulizi kupitia vitu usivyovipenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Hapo kwenye vitu usivyovipenda sana, Ndio vinakuja uvifanye. Kama hupendi kusema, hupendi kuahidiwa uongo, ndio unaletewa watu wengi wa kuahidi uongo ili ukasirike. Unapokasirika giza na kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwingine unakuta hapendi maisha magumu, anataka utajiri wa haraka. Sasa pale nini unashambuliwa kupitia hiko hiko ambacho hupendi. Kwa hiyo hupendi zile changamoto unazopitia, hiyo ni silaha mojawapo. Kwa hiyo unaletewa tamaa, naenda kwa mganga, mganga anaanza anakutengeneza kuwa kutoka mdogo, anakuambia kachote nyayo fulani, kachukua kivuli chake, sio kachukua nywele, anakufundisha uchawi. Mwisho wa siku unakomaa, unaingizwa kwenye mikataba. Lakini kilianza nini? Upendi. Upendi hiyo changamoto unapitia, unataka iondoke haraka haraka, yaani unataka upitie. Sasa hapo hapo kwa tamaa yako unaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya ndani ya Kristo, Biblia inasema hivi, utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa wale ambao hawaridhiki, ndio huwa wanaangukia kwenye mitego mingi na tamaa mbalimbali. Mwisho wa siku wanamwasi Mungu, wanaingizwa kwenye maagano huku hali hawajitambui. Baadaye wanakuja kushtuka kwenye maagano, wanajikuta tayari wameshaambiwa no return. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kutoka kule ni neema ya Mungu, manake kuna mihuri, kuna alama, kuna yaani inategemea mtu amewekwa muhuri gani. Bwana asifiwe sana. Kuna chifu, inategemea, lakini zote hizi Yesu ana uwezo wa kuziondoa kama mtu akiokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimewekwa muhuri kwenye miguu hapa, niliunguzwa kwenye mguu na nilikuwa na majini matatu kwenye mguu kama muhuri wa kunifanya kwamba nikiwaza tu kutoka nisitoke, nikiwaza kushambulia naweza kushambulia, nikautega angani nikashambulia. Lakini nikiwaza tu kwamba hizi kazi ngumu niziache, yale majini yanatoa taarifa haraka, ni vigumu kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wale wasio na imani, wasiomjua Yesu vizuri, wanakuambia kuingia kutoka ni ngumu, lakini Yesu akiamua, Bwana Yesu asifiwe sana, akiamua kumtoa mtu huko anamtoa, ila sasa lazima akubaliane na maisha ya mwanzo alipokutwa pale pindi anaingizwa huko. Kule wana mikataba, wana kumbukumbu pale ulipoingizwa. Kama ulikuwa unapata 500 500, unarudishwa pale, yaani wana kumbukumbu zote pale ulipoingia ulikuwaje, ulikuwa umevaa nguo gani, unarudi kwenye nguo zile zile, unarudi kwenye, kama ulikuwa unapata 500 500, 200 200, ulikuwa unauza nyanya, unarudisha kwenye nyanya pale pale, huangulii chao hata kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wengine hawajaelewa unaposema mtu anakuwa au kujiunga kuwa ni kwamba anachozungumza ni kwamba wewe umetamani kuwa tajiri kwa haraka haraka, ile tamaa yako ndio itakayokufanya wewe kuingizwa kwenye mikataba.
Ndio.
Na kwenye mikataba anayoisema, kwa mfano, kuna neno moja ambalo mnaelewa, ndio maana imebidi nizungumze msemo. Kwa mfano wewe umeingizwa huko ulikoingizwa, labda kwa mfano kwenye Freemason, sawa, huko kwenye mikataba ya kupewa utajiri. Kwa hiyo ndipo anapotoa vigezo na masharti ya kwako kuingia na unaingizwaje, kutoka unaweza ukatokaje. Nafikiri ndio hicho nilitaka nitaelewa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza sababu huko nazungumza juu juu, nimesema kwa wale ambao wanajua vizuri, nilianzia kwenye uchawi nimekaa miaka 6, Freemason miaka 3, kwa kuwa giza miaka 7. Bwana asifiwe sana, ambao toka mwaka 98 mpaka 2014. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilipookoka kwanza, wakati naombewa watu walikimbia kanisani, maana walikuwa wanatoka ule mwili kuvuka bila wakuwa giza, yaani ulikuwa moto kanisani, moshi mpaka mchungaji Hizi habari kwanza, watakuua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ilibidi nikae kwanza kuimarishwa na kuombewa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mikataba ya kishetani huwa ni migumu. Haleluya, ni migumu sana, lakini yote katika yote Mungu anatoa watu wake. Yaani usichokijua katika ulimwengu wa roho hivi, mimi nilikuwa nimesomea masomo ya PhD ya nani ya juu demonology. Bwana asifiwe sana, ambao ile pale ni elimu ya practice demonology degree 33. Bwana sasa, kwa hiyo mimi kwenye ukisema uchawi sio mtu, yaani kutembelea mionzi milioni 1 pale huwezi kuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa 10% tu ndio binadamu, na mwili huo ulikuwa huku duniani, alikuwa anaishi jini, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona sura na nini, lakini ule mwili ilikuwa hivi kwamba kule wakaona mtu huyu anasoma anafanyaje, lakini sio yeye. Bwana asifiwe sana. Kuna mida fulani kila jioni unapotea, kila jioni unapotea, alafu wakawa wanashangaa kwamba mtu huyu mbona hahitaji taa. Kwa hiyo wale kwa sababu walikuwa hawajui, na baadaye kwenye Freemason nikaja kuishi pale Morogoro, sehemu inaitwa Mbuyuni. Fuatilieni pale, nilikaa pale nikiwa Freemason, nilikuwa na majumba pale, naingia natoka, hakuna anayejua naishi nani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pale Mbuyuni Morogoro, nikiwa Freemason, na magari nilikuwa nayo mengi tu pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukisema mafanikio ya huko, sijui mambo ya huko. Sasa elimu, ngoja nikupe kwa nimesema leo nakupa tu ushuhuda. Amina. Baadhi ya shuhuda, alafu tuangalie kidogo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kwenye unaposikia Freemason, wakuu wa giza, hivyo ni vitengo viwili tofauti. Unapokuwa mchawi wa kawaida, ukaja ukapanda hatua fulani ya kufanya uharibifu, kule nategemea na aina gani uharibifu. Hata katoto unakuta kapo hivi kana degree hata tatu, uwezo wake wa kufanya, bidii yake ya kuangamiza, kuua, mbinu zake, tekniki za vita. Bwana sasa, huwa shetani anaangalia kazi zinazompa manufaa, aangalii umri, akili. Tena unaweza kukuta mtu ni mchawi, wapo humu wachawi wa miaka mingi sana, unakuta wako duniani, lakini hata Yesu hajawahi kumuona vizuri, anamsikia, anaona tu, anasikia kwenye kikao cha mwaka, na kule wenyewe hamuoni, anasikia tu alisema hivi huyo Mungu, yeye anaamini ni Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwenye mambo haya, maisha haya tunayoishi, kuna matukio mengi ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Kristo uyajue? Sababu wewe unaishi rohoni. Biblia yenyewe inasema sisi ni wageni katika dunia hii. Mwenyeji wapi wetu ni wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue mambo ambayo ya kiroho, kuzijua fikra kama tulivyotoka kusema kwenye Biblia, anasema mpaka tuweze kutambua fikra za shetani ili asije kufanyaje? Kutushinda. Sasa kule kuna elimu fuki, elimu ya maumbo, kuna elimu ya juzulio, yani witchcraft. Ile elimu ya juzulio nilipata pale degree ya 3, ambayo yenyewe inasema hivi kwamba Abraxas ni Mungu wa kweli, yani Lucifer. Abraxas ni Lucifer, yani ni Mungu wa kweli. Lakini Mungu wa mbinguni wanamuita Sarkas. Sarkas yani wanaita hivi ni Mungu dhaifu. Sikiliza wanachokufuru, wanamuita Mungu wa mbinguni, yani Yehova, wanamuita kwamba ni Mungu dhaifu, yani Sarkas, Mungu dhaifu mwenye Juzu hiyo demonology, hiyo elimu ambao pale unaambiwa huyo Jehova ni Mungu mjinga anayetia hofu kwa binadamu kwamba hofu ya kifo, na tena ni dhaifu, hawasaidii watu wake. Sikiliza, unaposikia mimi nilipitia huko. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kabisa kwamba Abraxas ndio Mungu wa kweli, yaani Lucifer. Na ndio maana Mungu shetani anakuambia, au mganga ambaye hajawahi kuona hata huyo Lucifer anakuambia hii dawa na mimi nimemuomba Mwenyezi Mungu, Mungu huyo huyo ikakusaidie. Wanaamini yule Abraxas ndio Mungu mwenye nguvu. Anaomba wewe Mwenyezi Mungu saidie dawa hii katibu. Wanafikiri ni Mungu huyo, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kutokana na kuambiwa kwamba yule ndiyo Mungu, Mungu asiyetia hofu kwa binadamu, Mungu wa uhuru na haki, aliyezuia, aliyefanya mapigano huyo Lucifer, manake yeye tunamuita Mungu wa ukombozi, yani alifanya mapigano kule mbinguni akiwa na chama kinaitwa Enki, akipigana na chama cha Mungu kinaitwa Enlil. Vilikuwepo kule mbinguni hivyo vyama viwili vikubwa, ambapo hao kina Enki Lucifer, Mungu wa kuabudisha, alikuwa malaika wa kuabudisha. Ni hao kina Karika Lucifer, wakiabudisha hapa, wewe huwezi kustahimili, lazima ububujike machozi, kikombe kinajaa. Lakini hao walimuasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliaminika kupita kawaida, yaani ushawishi wao ulikuwa mkubwa, wakiwa kuna na huyu mwingine anaitwa Nanara, ambaye yeye huyu ni Allah, jina lake la utani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala ni miongoni mwa malaika walikuwa ni majamaa yenye nguvu Nanara Allah. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakiwepo kina Osisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Makabili wangu utaangalia vizuri yani. Manake nani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika ule ulimwengu wa roho